It's just for money.
For money. Saa tufanye hivi, twende home uchukue vitu zako uende tu uendelee tu kufanya for money for money. Pesa itoshangi, kwa hiyo kidogo yenye nilikuwa nakupatia itoshi. Twende uchukue vitu zako uende.
No, but you can talk.
Hakuna talking about what? You and who?
Ungetoka about hiyo kitu kama hiyo.
Talk about what? Enda home chukua vitu zako, enda kwa hiyo Mnigeria, sawa?
Mniulizie huko kama wamesubscribe ndugu yangu. Hata mimi nikuwe miongoni mwa mwamulizi. Sateni. Mambo ni aje mzito? Mmesubscribe bana? Hamna habari hapo bana. The leading news center. Hamja ai ai. Ai. Kwani niwaulize dakika moja tu sijui. Hamna habari si ni kina nani?
Kuna mahali tunapita man. Labda tupeleke na rada
Na nyinyi wa Kenya.
Tuambie.
kabisa. Wazalendo tena.
Ah, mko serious sana. Na mtu chui bana. Unajua kitu inaibisha tunaenda kurepresent Kenya huko so Johannesburg kwa young content creators na sijulikani hata kwa bedroom yetu tu.
Mm.
Hata watu wa majuu wakituona surely.
Eh, lazima kwanza ujulikane, lazima ujulikane home kwanza.
Oh, mnaona kwani tumekaa hapa 4 years bana.
Oh yes.
Hai, huku tu area.
Hebu angalia channel.
Inajitosha.
Nyinyi ndio wageni hapa. Acha niwaonyeshe kwanza tu, hata kabla mjui inaitwaje ama mjui mbona msubscribe.
Sisi wageni, si ni wa huku tu.
Hapana.
Labda ni ile matime si tunapita.
Ama nyinyi ni mahaters. Ama nyinyi ni mahaters tu. Hiyo ndio
Just hate kama hatuwajui.
Lazima ujue mtu ndo umweti kwanza.
Mm.
si wa trust.
Eh.
Ai, vile tunatia bidii hivi. Unaweza sema kitu kama hiyo.
Labda saa time ndo ina collide kiasi.
Ama si ndio tuko boring kwa content ndio maana tujulikane.
Mm.
I'll think about it.
Hapana.
Hamjaona kitu kama hii?
It's flavor.
Hebu nicheki.
No.
Siwezi kwenye masabu.
The only flavor in the city. The rest are spices.
Imagine.
Sasa mnajua tu ma spices ndio the real flavor mjui.
Aya. Comrades
Siwezi kwenye
Flavor.
flavor.
masubscription bro.
One out of 481,000 Kenyans, hamko hata one of them.
Sina chuki. Yaani ndugu kama mimi, so lazima tuinuane
Sahi sahi tu.
Tafadhali hata mnafaa mkuwe punished kama mja subscribe kama issue.
ndo uende mbele.
Comrade. Comrades ya plural. Comrade.
Comrades.
Okay.
Hata ukianza tu com utaiona
Nimeona.
Comrades flavor.
Ah, sawa. Sasa
Okay.
Kuna hata reason nimewasimamisha pia na si watu wengine.
gani kuna mahali tunafika ama?
Unajua pia ni muhimu. Ah, hata Nick, are you fan of movies? Jana najua kuangalia watu hupenda movie 3D.
Mimi napenda.
Mm.
3D IMAX to Rivers
Mm.
Mimi napenda.
well catered for.
Tunapenda.
Kila kitu inasimamiwa na KFC kando na 10,000 miscellaneous. Okay, today nimewambia acha niwa explain vizuri.
Mhm.
Unless pale mnaenda sahii mtapata hizi offers zenye nawapatia. These are part of the gift hampers. Unajua hatuwezi itwa Comrades Flavor na there's no flavor in the comradeship hapa.
Lazima tuone hiyo flavor iko aje.
The flavor ndio ina matter.
Mm.
Actually, that's the main thing.
Yeah.
So the main thing ni we have sponsors wenye hiyo competition nimewambia, simewambia 4th of December, Johannesburg, South Africa, ya young content creators. Unaenda kushindana wa Nigeria, wa Ghana, na unajua watu wako na following. So
Eh.
Mm.
unajua tu uko vizuri vile following ni heavy sana. So our sponsors told us today. Actually tumesimama hapa from 6.
From six asubuhi.
Hizo ni mchezo. Walisema beo tunasimamanga kwa hizi ma main roads pale tunaweza interact na watu.
Mm-hmm.
Oh.
Mm.
Wakatuambia, I want you to look for that happy couple. I can't tell if you're happy, but I can tell you are a couple. Hata msiponiambia. Yeah, I can tell. Look for that happy couple.
Irami hatuwezi pelekana kama hatuko wapi. Labda yeye angebaki kwa nyumba, mi niendange tupatane
Ndio naona
Eh, and you represent.
mbele.
wakasema wenye wanapenda nini movie wanasimamiwa to and fro from where you come from, move up to there. Movie ni two, Saturday na Friday this week. Very romantic movie, that's why nimesema happy couple.
Oya couple.
Juu pia mwezi enda huko kupigana, badala mfocus kwa movie.
True.
Yeah.
Wakasema look for them, watakuwa sponsored.
Mm.
KFC kwanza wakule, mchili huko na popcorn, kazi ni kuwatch. Ya Friday movie moja, Saturday movie moja. Ndio mama pia feel happy because I've realized most of these couples ukishaingiza demu wako box, ma outings zina reduce. Ukweli uongo?
What if mtu kama akue tuseme akona kama mko na mtoi bado mnaweza enda.
Ukweli uongo? Hmm? Ari?
Najua mna focus kwa mtoto kwanza.
Kama tuseme mko na mtoi mnaweza enda.
Mtoi juu ni Two Rivers place ya kucheza mtoi ni out,
Najua one year hivi.
One year.
Almost one year.
lakini once in a while ni unapeleka mama out. Hawezi kosa mtu anakaa na mtoi for 1 hour, 2 hours. Unataka mama
Maybe.
Mm.
unataka uachwe nje kwa kitu juu ya
Hatuwezi kosa. Hatuwezi kosa mtu.
Hatuwezi kosa mtu ataangalia mtoi.
because hamwezi niambia juu mlizaa mtaikuwa happy tena.
Ah, si happiness ni till do us part.
Mm.
Till death do you part.
Yeah.
Eh.
Ama even after, would you consider after nini? After death. Ukipatiwa another chance tena ukuwe na yamu unataka kujaribu mwingine.
Another chance. So far so good, naweza mchagua tu yeye.
Najua unasema tu juu wako hapo. Lakini kwa raha unasema hapana.
Si juu ako hapa, hajanikosea so far, ndo maana nimesema hivyo.
Kibe anasemanga, sijui unaweza mwambia ati mademu wako na tattoo ni red flag.
Mm.
Is it true? Why do they judge mademu wako na tattoo, by the way? Do they have meanings?
Yeah.
Gani inasimamia boyfriend?
Ni hakuna boyfriend.
Oi bro.
Iko lakini iko mbali.
Kupita sana.
I only boyfriend can see.
Nakuona sana. Only the owner can see it.
Yeah.
The public must not know the owner, but the owner must know his case.
Yeah. Ndio hiyo sasa. Eh.
Mhm.
Ni kweli. Sasa keja, okay, mbona wanasemanga okay, meaning ya ni gani?
Meaning zake ni fashionable something. But yeah, ziko na meaning lakini
Hapo mmenipiga tena. Mbona wanajaji watu wako na tattoo? Okay, wanasemanga ni Kibe alisema, maybe unaweza tuambie.
Inalingananga tu na thinking capacity ya msee. Kuna mwenye atasema mdemu ako na tattoo ni bad girl. Kuna mwenye atasema sijui ni malaya hivi maybe.
So ukisema thinking capacity, unadhani huyu mwenye anasema huyu ni red flag bado hajamature thinking?
yeye tu ndio anaweza tuambia mbona amesema hivyo.
Yeye ndo anaweza tuambia, lakini capacity yake ya thinking siwezi ingilia sana. So tu mimi naweza sema labda juu zingine nilimpata nazo, zingine tukaongezea all along.
Mm.
Oh.
So unaweza sema ni kwangu fine.
Wow. Oh, hiyo nilikuwa nauliza tu, mimi si judge.
Okay.
Mimi hata nimeona hao wachache ndio saizi wanatuumiza roho kabisa. Kuna mwenye alini heartbreak ako church kabisa, anaenda daily na anasema nina sadiki na uko yani, so hata ya afadhali nijaribu hao wa sherehe, lakini wewe si wa sherehe.
Wow.
Do you drink?
Mm. No, no, no.
Can you marry a drinking woman?
It depends. Kuna ule ako heavy drunkard na kuna ule mwenye kawaii tu kako sawa.
Mhm. Ako sawa. Hata wine upigi. Sasa hiyo siku nitawaambia sponsors ati waongeze wine for mood. Ate, jibonge saizi mi ni sponsors wameniambia, unajua mimi I have nothing to lose. Vile ukiniambia nawaambia.
Mm.
Nasema I met this couple, they look good together. Actually, I thought they were siblings. They have even started looking alike apart from looking good together.
What?
And all of a sudden they have told me they love movie and they have told me hawawezi kosa mtu anachunga mtoi. Nimesema mtoi ni one year.
Oh, wow.
Amua ni wake ama ni wa jirani.
I said,
Unichekesha. Jua siku hizi pia maboy boy child wanalia sana.
oh, you want to look, unataka kuona kama anafanana.
Nye kuna msee nilisikia akisema mahali ni kusikia tu ati dem ndo anajuanga baba mtu huyu.
Kusema vibaya, si ni ukweli.
Okay, so mi pangu naamini ni wangu.
Ndo
Utaniambia kaa sura tunafanana.
It is good. It is good.
Utaniambia kaa tunafanana.
Even me, I used to think another one was mine. Waliniupdate. And I've gone through a lot.
Pole pole pole.
Ukiniona kwa barabara hivi, nalia machozi ya ndani.
True.
Mm.
Lakini ni vizuri kujua kama sure ni ameona.
wow. Mm.
Shida ni
Tumemwona?
Juu at least pia ukitake responsibility.
saa zingine unajua mnafanana, so I can't be sure. So unajua sasa mtoto anawafanana, mnafanana, hii
What?
Ah, labda
familia yote inafanana. Hata mkifanya investigation vizuri, labda your siblings na mjui. Maybe mtu alificha mtoto pahali au watoto wakakuja wakonana.
hapana.
Unajua siku hizi si kaa kitambo. Kitambo when you are going to marry, they used to send a certain person aende kwa that village waangalie huyu ni msichana aina gani nini. Siku hizi baba alipatiana mimba na nyuki wakienda sherehe road trip, akaruka hata juu alilala na
Kajua.
Kacha mbegu huko.
nani, kacha mbegu akaacha ingine Mombasa.
Mm.
Hizo mambegu tena zinaenda zinakutana kwa funky, zinazaa mbegu ingine.
True.
Life continues and that is life.
Mm.
Do investigation, do DNA kwanza yenu.
Okay, lakini okay, so far mi naweza kubalia tuko siblings juu tumetembea kwetu, nimeenda labda
Are you siblings? Yeah.
Yeah, amekuja kwetu pia.
nimeenda kwa unaona.
Sasa
So unaona ingekuwa kuna anything else
you are a man. Though anaijua the lady atakujudge but sitaki akujudge, you are a man, si ndio?
kabisa.
Kuna pale ulitembea tembea before umpate. Zingine hatukumbuki. Unajua something funny with men, they don't remember their body count, but women remember. That's why wanasema when a woman sleeps with someone ni anampenda.
Okay, for now naweza sema
But men, huyu atasema tuende Mombasa ama tuende Tanzania kidogo tuchanganyikiwe, tupite na mtu na tujui, na familia yako pia ijui, hata we ujui uliacha mbegu pahali. Sasa hata mkikutana you are not sure. Unaweza ambiwa leo wewe ni Mjaluo, labda wewe si Mjaluo. That's where you are raised and that's what you believe. But mnafanana, do DNA.
labda ni tumekaanisha.
Actually, sijui tungewasha kamera hapo niwaambie hawa watu si wanafanana guys. Eh. Let's talk of this movie sasa.
Mm.
Are you willing, by the way?
It is something you have to participate in, and you have to believe in your partner to participate in that thing because it's more like a challenge.
Yeah, I'm willing. Mm-hmm.
It's not an easy one. It's not a hard one. Many live without smiling. Join while smiling.
Mm,
These are only disclaimers.
Mm-hmm.
And it's also important if you have a piece of handkerchief or some pieces of serviette or wet wipes,
eh. Why?
Where are you heading to?
because
Mbona?
Where are you heading?
I'm also concerned.
it's a spicy challenge, but everything spicy must not be sweet. It can be a bitter spice. Sindio?
Yeah.
I always ask everyone, how well do you know your partner before I ask you these questions? Kitambo tukiwa primary, we used to watch a certain movie inaitwa Fear Factor series. Yenye watu wanaenda kuparticipate kwa vitu vingine fani fani, ni ngumu ngumu ngumu, hadi mnaenda mnakula worms nini, hadi tuone winner anatoka na 1 million USD.
Mm-hmm.
So hii pia ni more like a fear factor. Inaanza sweet hivi vile tuna smile, then nauliza, have you carried wet wipes? Not probably. Kuna wet wipes? No. How well do you know your partner? Do you know him well?
Pretty much well. Pretty much.
Pretty much well. If I tell you you are number 4 in this love, would you be willing to accept that?
No, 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 no.
Of course you'd faint, isn't it? Because you never know. If I tell you you are number 2, number 3, number 4 in this love, would you believe it?
I want till I confirm, yeah.
Till you see.
Mm.
Mmekaa for how long so far?
2 years now.
2 years now. Yeah. If I would ask you, 2 years yote, have you ever been unfaithful to her?
No, I've been faithful.
Ile honestly, I know man, I'll not judge you.
I'm honestly.
Ama acha nimuulize kando.
I'm honestly.
Kuna bwana mkuu useme,
I'm honest. I'm honest. Like,
have you ever to someone kimakosa hataki kukosea, do you know when we women revenge, and it's always a very bitter revenge.
No.
Have you ever?
No. No.
In your inbox, wanasemanga when you marry a beautiful woman is equal to having a sugarcane plantation inside a public school.
yeah.
Si wewe mkulima tu unaona.
Or a mango tree beside the road.
So you know, you knew this thing, so you are ready for them when you're married them.
I'm ready, but I trust my woman.
Are you trustworthy? And you, do you trust yourself? Najua
Yeah, I trust myself. That's why I'm so confident.
this is the challenge. Nisiwa waste at a time. Ndio to kick into this movie, tujue what is the program, to roll it, kila kitu.
Mm-hmm.
The next thing ni mniambie tu mlifika and you are watching, because it's a very romantic movie on Friday and on Saturday.
Okay.
The rest ni surprise, mtajitreat nao pale. Courtesy of each channel alongside blah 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 yenye nitawaambia.
Mm-hmm.
Can you allow your partner to look at your phone?
Yeah, I can.
Do you have any private thing?
No.
Do you have any private thing?
No.
So ni simple tu. If you are honest na kila kitu ni honest, angalia simu ya mama na ya baba. Nikiona red flag, is flirting cheating?
Yeah.
It's good to ask. Is flirting cheating?
Yeah. To me,
So ni nyinyi, unaona ni nyinyi mmejiwekea rules. Hizo si rules.
it is.
So nikipata you are flirting,
Mm.
Why should you?
nitasema sasa ni ex, nimemiss that move. If everything is serious,
Mm-hmm.
why not? Are you ready for it? Ask your partner. Mimi, my
To me, I'm okay.
Yeah, it's okay.
happiness ni nikipata red flag because it's never personal.
Are you okay, babes?
Yeah, okay. Bora asikae sana.
Yeah, I'm okay. Yeah, we are just heading somewhere.
Sikai sana.
Yeah.
No, I would be done hata saizi. Ningekuwa mshanipata nianze na nani the way you're saying things.
It's up to you now to
Yeah.
The better the person,
decide.
Ndio utatuambia.
men first.
Not ladies.
Ladies first, men before.
Oh,
Sasa baby girl, simama, sijui uta siwezi kukuacha kwa lami, acha nikae kwa lami, we simama hapa katikati. Siko sawa akiwa katikati. Tukuje mbele kidogo hivi, si sana. Hapa. Mkuu nyuma kidogo tu. Ha? Songa na juu kidogo, then mkubwa kusonga hapo. Wanasema mtoto akililia wembe,
yeah.
Mpe.
mi nampatia panga. Unajikata tu, nipe simu, wekwa microphone lady. Ni nyinyi mmesema peke yenu.
I mean, it's never personal. Mimi, I'm just like that guy who works in mortuary who also needs to pay fees for the kids. If people don't die, ana income.
I don't know where you're heading to, but let's see.
Mm.
I would be happy if either of you cries or smiles.
Happy.
Cries. So you are ready for the tears.
Because sasa hata mi niko tu job. The more mtoe tears, the more I gain. It's not, it's just job. Just job. Hata daktari ni job. Hawezi tamani kuwe mgonjwa, but nyi wote mkiwa healthy atapata mshahara wapi?
Kabisa.
Yeah.
So it's not personal, guys. Mimi ningependa kuwapenda lakini
Simu ndio itatupenda zaidi.
naona hadi umesave in low, umeenda mbali bro, lakini hujalipa dowry, si ndio?
Ah, tuko kwa process tu.
Ah, tulia, lazima upitie kwangu ndio ulipe.
Pole pole.
Pitia ufanyiwe upasuaji kwangu, usitupe millions pale.
Nakusema hapa tuko theater.
Hapa mko theater.
Mm, hata hapa.
Anyone who uses your phone?
Anyone who uses apart from me?
Tunataka kuchop off all excuses.
No, only me.
Only you.
Yeah.
So no excuse. Tusione umetext Wanjiku, Wanjiku says so, si wewe ni Brayo, Kevo, sijui I gave Kevo, Kevo gave shosho wake.
No, it's only me.
People have excuse. But I hope you're strong. You have handkerchief? Hmm? Una handkerchief?
Why are you suspecting?
Ah, yeah.
Mm,
You know, men can surprise you. They can embarrass you.
Not all men. Not all.
That's how they say.
mm, not all men.
That's how they say. Now don't buy it.
Maybe surprised in a good way, not a bad way.
Bibi nani? Unadhani kwa nini wanasemanga we are dogs? Nikaje. Rudi nyuma kidogo ndio asiblokiwe. Ah, hivyo. Nadhani wanasemanga those people said we are dogs were food.
The one who said it maybe alihurtiwa in his own way. So akakasirika.
Ah.
So not all men.
Tupeleke kwa messages. Hii kiti silichangani sana. But usija wiko tuko na wet wipes. Just are you do you cry loudly ama na sob tu na machozi?
Hiyo wet wipes mbona umeshinda umeinsist hivyo?
Ndo nashindwa kwani what are all the consequences?
Hey, endelea kushindwa nao.
Hey.
Sasa hiyo wipes umeiongelea karibu mara kadhaa.
Tunaanzanga kama ni kijana tunaanga na the word honey.
Mm. Holy?
Honey, tutafutange hizi words kidogo kidogo.
Ah.
Honey naona is take there. Did you come inside? Heavy ones. Ona kama iko. Tunataka vitu zenye zinafanya ulie. Pregnant, maybe alimake mtu pregnant. No results for abortion. Maybe the guy aborted. Yes, sijua. Abortion, maybe the guy aborted. Kidogo tu.
Anaingia
Hebu ni tusimame na hii side ingine.
juu.
Aha. Mkuu. Tusimame hapa. Mhm. Natafuta zile heavy heavy one. Ni aje mzito?
Boss,
Yes.
people cry.
No, they have requested for tears. And being a generous man, so unasema umeuliza tu na unaniuliza kazi ya serviette. Then kama si you have requested for tears. You have a bucket of tears. Ah,
Ah, abaka tena.
ah, mhm.
We,
Tulikuwa pregnant abortion.
kwani hiyo kilii itakuwa mzito wazi?
Hey, watu lia bwana. Mimi kama mimi nililia. We nani?
Haikudepend.
Na nimegongewa mara tatu,
Ah.
Huyo alikuwa huyo si huyu.
watu watatu, si mtu mmoja.
Huyo alikuwa huyo si huyu.
Ayo. Abortion haiko. Nipatie hizo words but squat maybe. Mama, you are the first man to make me squat. Nipe hizo words. CD. Condoms maybe wanatumianga condoms, wanaita local condom na BNB. Analalanga nje. Usimteteme, I'm helping you. Utanichukia but I'm helping you. Right. Ile siku haya roho niliambia nitafuta hadi roho. Ile siku mtapata kaswende mtasema ili ningewasaidia.
We, we,
Nipatie another heavy one.
Ah.
Don't, I won't judge you, sema tu. WET. Maybe Dema amemwambia I'm WET. Hai.
Okay.
Quickie.
Ah.
Oh, ni quick reminder tu. No. Anajifanya ako born again. No.
Si kujifanya, si kujifanya.
Ni tutafute sasa hizi rahisi zenye haziwezi kukuma love.
I'm real, I'm me.
Love naona ni wewe. Ni wewe umeseviwa love hapa. Hii haimaanishi kitu yale. Si tuliseviwa hata kingdom.
Hi.
Sasa kingdom imetapakaa.
Iliskata.
Iliskata kuskata. Hata saizi hii tu bed sitter.
Wow. Okay.
Ameliskata ndugu yangu. From king to dog.
Eh,
Don't want to be a hater so much. Kama ni movie it was meant for you guys, so be it. Ndi si ladies second.
I'm good. Mine is good.
Sasa hey, na umeweka hii screen protector ya watu who cheat.
Mm, What?
Hebu nione.
Kuna two chips.
Hey, hii ndio mkikaa kwa bedroom ako hivi.
Gani hiyo?
I love you tree, ana delete.
Ama ndo maana tulifika kwa phone repair akachagua hiyo.
Ai. Ni juu ya mtoto asi crack.
Achana tuongeleeni watoto. Unajua watoto atagrow tu.
Mm.
Atagrow. Wewe unajua babaka angekuwekelea hizo maenzi, masima zilikuwa common. Zilikuwa hizo ngumu hata ukicheza nao bano yezi crack.
Zile Motorola zile.
Eh, sika hizi.
Mm.
Ama pia nisikujaje, labda wewe si mzee hivyo. Unajua nitakuwa na naeka enzi yetu na enzi yako.
Mimi mzae.
Enzi yangu hata mzee hakuwa na simu. Hiyo village yote kulikuwa tuna jamaa moja na simu na hakuwa na mtu wa kucall.
Si zile zilikuwa zinaenda kutafutiwa network kwa mlima huko mbalimbali.
Anyone who uses your phone?
Just a baby.
Just you and you alone. Let me also check. Jua huyo akiwa mrembo inbox lazima ikuwe mingi, so lazima tuchambue.
Angalia, angalia zote.
Chawe pia unakumbuka what nimetumia huko? Let's start with horny. That is what we start with. The messages are too many. Have you ever used the word horny? Have you?
Kumbuki.
Kumbuki. Can I remind you? I've seen this. Oh, Mario, Mario, Mario. Oh, baby girl. Kama unataka kuconfess.
Confess nini?
In heart.
What?
Uko na handkerchief?
Maybe for different purpose.
Huh?
Inaweza kuwa iko lakini ya purpose tofauti na yenye unamaanisha.
Are you strong?
Yeah, I'm strong.
There's this line mimi naona. Siwezi sema. Kuja ndio tuvuke tu, tungoje tu. We relax tuko baba. I want to talk to him as man to man. Unajua hii ni boys club sasa. Hai, ndugu yangu. Hata kama man. How serious are you with this lady ama mna date tu ama ni mtu umewaleta pamoja?
Si date, si already tuko mpaka na mtu wewe.
Nakuuliza, hebu angalia line. Hati he was just fine. Mimi bora he gave me cash na akanismash. I'm good, siwezi kuwa horny and broke at the same time. Though aliniumiza. You know how harsh and rough Nigerians can be, but he's a romantic one. He owns some businesses in Kilimani, so akona float apart from having a bigger third leg. Hehe.
We,
Tunaiona na yeye, hata hii ni ya screen. Tukae hapa kwa shade tuione vizuri. Si umejionea? Alafu naona, eish, happy for you sweetie. Na by the way ulimtoa wapi? Si unipigie connection ni feel fit pia. Nitafutie one Nigerian pia. Bibi yake anasema story for another day, but nikienda next time I'll see what to do. Unakuwa Victor bla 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 bla. Alienda ushago na hakuna pesa aliniachia. I have been planning this but imekuwa unsuccessful sana, so I utilized the chance where you actually this guy akona fake promises.
I had to do whatever it takes, ndo maana nilikuachia mtoi. Wejua I'll be giving you something nikimwacha. But it's okay sis, mi niko loyal. But anytime, alafu Victor sijui anything or kama nakuachenga mtoi kwako. I'll update you if all goes well, but ujue guys are nasty as fuck. But if kuna pesa kwani anything to him. Sawa, hawezi. You have my word. 3rd November. Hiyo ni juzi literally because today is on nini.
Eh, we.
At the afternoon babes, naenda hii weekend. Actually the guy traveled kwao so alikuja jana. We are looking up this weekend. Alinishow by Friday ananiambia kuna msee huko. If so tunaenda na wewe. Alafu Victor hatakuwa this weekend so in case kukuwe sawa tutaenda. Meaning mtu yeye atalala daycare. Or tumwache na mama kama people, let's hope ikuwe sawa. Hizi ni chats between a lady and a lady. Kuna mtu anaitwa Joan na isikuwa Joan nafikiri. August will ni sure lady so avuke tu fuka tu
We.
Tabiga
We.
kiasi tu. Me, I'm just being fair in what I'm seeing. Mi nilitamani kutoa movie lakini movie imekatika. Sikupenda kwa. Lakini nikaa ushajua ni nini.
Really?
Si? Ushajua honi inatoka wapi, akajua tu. Hebu muulize.
Hizi ni upuzi gani surely? Hizi ni upuzi gani? Like really?
Naweza jiexplain.
Au unajiexplain aje? Si text ndo hizi, utajiexplain aje sasa? Si text ndo hizi ndio ina explain kila kitu. Hii ndio upuzi mnafanyanga na Joanna hapo na venye unamuitanga rafiki. Hii ni umalaya.
No, nisikize, just listen to me.
Unakusikiza nini? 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 Hiyo time nikienda kuangalia bro, nilikuwa nimeenda kuangalia mamu wangu alikuwa msick home. Dem nilimwachia kila kitu. Na nikamuuliza kama ako sawa mpaka upkeep. Alafu hizi ndo vitu kwa zenye unanifanyia hapa. Surely.
No, hujui story, acha nikupe story yote vile ilikuwa.
Hakuna story, si ndio hizi text hapa. So unafaa upeleke John sijui next time uendelee na umalaya yenyu. Chukua simu.
Story ni gani hapo?
Chukua simu basi. Cheki yule dem amekuwa akinicheat. Sawa? Nimemfanyia kila kitu. Na unaona sasa vitu kwa zenye ananifanyia. Na mpaka ana plan kuenda na bro yake.
Nigerians wanakubamba na nini?
Nini huyo jamaa anakupatia yenye sifanyi?
It's just for money.
For money. Saa tufanye hivi, twende home uchukue vitu zako uende tu uendelee tu kufanya for money for money. Pesa itoshangi, kwa hiyo kidogo yenye nilikuwa nakupatia itoshi. Twende uchukue vitu zako uende.
No, but you can talk about.
Hakuna talking about what? You and who?
Ungetoka about hiyo kitu kama hiyo?
Talk about what? Enda home chukua vitu zako, enda kwa hiyo Mnigeria, sawa? Hizo umalaya umekuwa mkifanya, hakuna.
No, you don't have to do this.
Bro, wewe unaweza vumilia upuzi kama hiyo? Siwezi, siwezi, tunaongea nini?
No, hii ni mambo yetu tu. Listen,
Yeah.
Siwezi, siwezi listen.
nisikize.
Siwezi sikiza, siwezi.
What?
Enda home chukua vitu zako na hiyo story ishe saa, usinifuate, usinifuate. Saa, enda home chukua vitu zako na ishe hii.
Ni mambo
Usinifuate, saa.
acha ni
Usinifuate, enda uchukue vitu zako na uende. Usiwe nani.
that's
Kuna kitu hiyo. Mbona kuna
Lakini vote. Baby girl, enda ubeg tu. Enda ubeg tu. Si anaweza kukuforgive. Mimi mkinivotia president na deport all Nigerians from Kenya. Walikuwa wanatumalizia madeni hivi mara. We cannot allow. Na deport wote kabisa.